Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tukushukuru sana kwa nafasi ya pekee tena ambayo umetupatia katika masaa haya. Asante kuwa pamoja nasi katika vipindi vyote vilivyotangulia. Saa ya pekee tena tunaendelea kuja mbele za miguuni pako kuja kujifunza mausia yako kama ambavyo umeendelea kutufundisha. Roho Mtakatifu ajuaye kuelekeza na kufafanua katika mioyo yetu, azungumze na kila mmoja kwa namna ya pekee katika ibada ya mchana wa leo. Asante kwa sababu Mungu wetu utatutendea na utatufanyia hivyo, maana tumekuomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Wote tufungue Biblia zetu kitabu kile cha Kutoka 10 na mstari ule wa 9. Tufungue maandiko matakatifu pitia kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 10 na mstari ule wa 9. Kama wote tumefika tuseme amina. Maandiko yanasema hivi: Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Ninarudia. Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mungu alibariki neno lake kwa jina lake Kristo. Amina.
Basi sote tusimame na praising team kwa ajili ya wimbo wa sifa tunapoendelea na ibada yetu ya leo.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu za kukushukuru Mungu wetu. Asante kutupatia kambi zuri la mwaka huu 2024. Tunaendelea kuwaleta mikononi mwako wenzetu ambao bado hawajaja na wengine wako njiani, uwasafirishe salama kufika hapa. Lakini pia sisi tuliokuwepo hapa, Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi, tupatie namna ya kuweza kusikia na kufanya badiliko pale ambapo tupo kinyume na mapenzi yako. Tunamleta kwako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baraza lake la mawaziri, vyombo vyake vya wakuu wa ulinzi na usalama. Endelea kuwabariki na kuwapatia hekima ya namna ya kuongoza taifa hili la Tanzania, ili amani iendelee kudumu, injili ipate nafasi kuhubiriwa na watu wengi wapate kuokolewa. Lakini mchana huu wa leo tunamleta mhubiri na mhutubu mkuu katika kambi hili, Mchungaji Ndigani Ngondo, ili Roho wako Mtakatifu aendelee kumtumia vyema, mpatie afya njema, neno lako la uzima ulilokusudia sisi tulisikie, basi tulipate vile wewe mwenyewe Mungu upendavyo. Bariki yeye na tubariki sisi sote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kushukuru, amina.
Makambi Mtaa wa Mikocheni 2024. Mungu atukuzwe sana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Leo ni siku ya pili katika maadhimisho ya sikukuu za vibanda na tunaendelea kubarikiwa. Amen. Ninaomba nifanye utambulisho wa tulioko hapa na utambulisho katika ushereheshaji wa tukio hili na kusanyiko hili makini. Amen. Hapa tuna mkuu wa kambi ambaye ndiyo mimi ninayezungumza nanyi, ninaitwa George Odax Baraka. Amen. Na ninawakaribisha sana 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 katika makambi yetu. Hapa tutaimba sana, tutaomba sana, tutakula na kufurahi, maana hili ni kusanyiko makini. Lakini pamoja nami nina msaidizi Elder Daniel Nkia, yuko pale nyuma kabisa anatupungia. Ukipungiwa na wepunga. Asante sana mzee Nkia kwa ajili ya uratibishaji mzuri. Tuna waratibu wa kambi hili, na niombe Advocate Gervas, Gadi Silas yule pale anapunga, pamoja na mzee wa kanisa kiongozi Gervas Mfubusa ambaye kwa sababu ya kimajukumu hayuko hapa nasi kwa sasa. Tunasemaje kwa ajili yao? Tunaye katibu, haonekani sana lakini mambo yote yanaratibishwa kwa uzuri, anakumbusha hiki kikae hapa, hiki kikae pale. Dada Tina Kulewa yuko mahali fulani ameketi akiendelea kufanya assessment na records na mambo mazuri, yuko mahali fulani pale. Dada, simama upunge. Barikiwe sana kwa utendaji wako wa kipekee. Tunaye mtunza hazina katika mtaa wetu na yuko kazini pia kuhakikisha kila kamati inaweka mambo vizuri, mahema, chakula, kila kitu. Mzee Mwita ni miongoni mwa wazee wa kanisa kutoka Msasani, punga mkono, yuko pale. Mungu awabariki sana, tunashukuru sana. Ni shukuru pia waratibu katika mziki, dada Rebeka na timu yako yote, praising team na watu wa muziki wote, simameni, pungeni mkono. Jamani, tunasemaje? Bwana awabariki sana. Tunaye dada Eva ambaye haonekani sana hapa, Lakini ndio anatufanya tuonekane hapa na hata kule wanakotusikiliza. Kwa sababu ya majukumu ya kikazi kwa sasa hatuko naye, lakini anafanya kazi kubwa pamoja na timu yote ya mitambo. Sio ni kamati ya ufundi au kuna wale ukisema kamati ya ufundi mahali pengine ni warogaji. Sasa naogopa kusema kamati ya ufundi, maana unajua niliwahi kucheza mpira nikaacha nilipobatizwa. Ukisema tu kamati ya ufundi ni warogaji. Anakaa nyuma ya gori na kakibuyu. Sasa hii sio kamati ya ufundi ile mnayoifahamu. Dhambi ilishaathiri vichwa vyetu. Hawa ni watu wanaohakikisha kuna usikivu, lakini pia mahubiri yetu yote hata sasa yako hewani. Kumbukumbu zake hizo. Kwa hiyo tunawashukuru sana timu yote ya mambo ya ufundi na mawasiliano kwa kazi hizo nzuri. Nanyi pia mnaweza kupunga mkono. Bahati nzuri wamepunga, lakini kwa sababu wako nyuma ya kamera hamna anayewachukua ili waonekane. Kazi yenu inarekodiwa mbinguni pia. Pamoja na wajumbe wote wa kamati katika makambi pia. Pungeni mkono. Kamati nyingine, oh, Bwana wabariki sana. Muona shemasi mkuu Mrs. Kigua akipunga kutoka kwa mbali. Nashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Na tumekuwa tuki endelea vizuri. Tathmini inaonyesha kwamba uratibishaji wenu mzuri wa utulivu huu unatupa maksi za kuwa wasikivu na kila mtu atabarikiwa. Kwa hiyo jipeni amina. Hongereni sana wanakamati kwa kazi nzuri. Ninatambua uwepo wa wazee wa makanisa yetu ambao wamefanya kazi kubwa kabla ya kufunguliwa kwa makambi yetu, kutuhamasisha kushiriki katika michango ya makambi matumizi, ili tukiwa hapa tuache vikao vikao. Sijui Msasani tubaki, Mikocheni tu, hakuna mtu atabaki hapa. Tutabaki kwa Yesu, lakini sio kubaki kuangalia tutakula nini, maana Bwana ametubariki. Wazee wa kanisa wote simameni kwa niaba ya makanisa yenu. Simameni wazee wa kanisa mlioko hapa. Jamani, tunasemaje kwa ajili ya watumishi hao? Amen. Bwana awabariki sana. Lakini pia nitambue uwepo wa waumini ambao wamewafanya wa viongozi kutulia na viongozi katika mabaraza ya kanisa wote. Natambua uwepo wenu. Watu wengine wanasema kwa nini unawatambulisha hawa? Hawa ndio wametufanya tuwepo hapa na makambi haya yafanikiwe. Waumini kutoka Msasani wote simameni. Simameni kutoka Msasani. Wageni wetu hawa mnaowaona wanatokea Msasani, ni kanisa lililoko umbali mfupi kutokea hapa. Simame, sijawaambia mkae. Jamani. Kwa hiyo Bwana amewabariki na hawa ni sehemu ya wale walioko pamoja nasi katika mkutano wa asubuhi ya leo. Pungeni mkono kwa ajili yao. Jamani, amina. Nashukuru sana Msasani, mnaweza mkaketi. Pamoja na hao tunalo kanisa la Mikocheni hapa. Msasani ni kanisa lililotengwa kutokea Mikocheni. Na niombe sasa Mikocheni tusimame. Tusimame. Waumini wote wa Mikocheni tusimame. Jamani, tunasemaje kwa ajili yao? Watumishi wa Mungu hawa mnaoona ni sehemu ya waumini katika kanisa la Mikocheni ambalo ndipo tunapofanyia mikutano yetu, na wamekuwa wenyeji wetu wakitukarimu. Na si tu kuwa hivi, hili jengo tunaliona ni jengo la shule, wanaiendesha wakiendelea kutimiza kusudi la utume la uinjilisti. Kwa hiyo katika maombi yetu, Mchungaji Ngondo ulituelekeza tunayo shule hapa. Iombee shule hii miaka mitatu ijayo ikaweze kuwa shule yenye eneo kubwa, lakini pia lenye vijana watakao kuja kujifunza elimu ya Kiadventista. Nashukuru sana. Ketini watumishi wa Bwana. Ninatambua pia uwepo wa waumini wetu kutokea kule Ushindi. Kanisa la Ushindi liko umbali mfupi tu pia kutokea hapa. Hapo juu tu. Niombe Ushindi wote tusimame. Jamani, tunasemaje kwa ajili ya Ushindi? Hawa watumishi Bwana amewabariki, na pia ndio kupitia ukurasa ule wa YouTube wa Ushindi mahubiri haya yanarushwa pale. Lakini nilipata habari jana pia kutokea kwenye ukurasa wa Mikocheni, iko pia double pacha, mahubiri haya yanapatikana hapo pia. Kwa hiyo usipate shida ya kuangalia kuhangaika kwamba itakuwaje. Wewe ukiwa unahudumu hapa na unataka kupitia somo fulani zuri, Pastor Nzota alitufundisha hapa kina mama, amini kina dada, jinsi ya kukatisha shauri, basi unaenda tu lile somo liko, nililiangalia lipo lile, jinsi ya kukatisha shauri. Kwa hiyo Bwana wabariki Ushindi kwa Kuhudhuria kwenu na kwa huduma mnazozifanya. Tuseme amina kwa ajili yao. Natambua uwepo wa waumini kutokea mitaa mingine na makanisa mengine nje ya Mikocheni. Nanyi pia wote simameni, simameni, ambao sio Mikocheni lakini mnatokea makanisa ya jirani, niombe msimame, msimame. Okay. Naona wako kule wamesimama wachache. Bwana awabariki sana. Karibuni, tuwape amina pia. Sambamba nao tunao wahudumu wengine katika kambi letu. Tunao wahudumu katika machapisho na vitabu. Roho ya unabii inaeleza vizuri kabisa katika mikutano yetu, wahubiri tutahubiri, maneno yetu yatasaulika, lakini maneno yaliyojengwa katika jumbe za ukweli wa leo ulioandikwa hayatasaulika. Kwa hivyo hakikisha makambi yao unachukua vitabu pale vya kutosha. Mambo ya familia viko hapo, mambo ya afya viko hapo, mambo ya mafundisho makuu haya ya wafu yako hapo. Pata kitabu kwa sababu utasahau maneno ya mchungaji, lakini utakumbuka neno lililoandikwa. Wote tuseme amina. Na pale yuko mwinjilisti Dako, naomba usimame, pamoja na mwinjilisti Joseph Magesa. Hawa ni wainjilisti walioko pale. Pamoja nao pia yuko mwinjilisti Elizabeth Kalume pamoja na Roida Lawrence. Hawa watumishi ni wainjilisti wa vitabu katika program maalum. Nani alisema tukae? Simama tu. Katika program maalum ya Think Big ambayo ilianza wakati wa miezi kadhaa iliyopita, na hata hivyo wako katika juma la mwisho la kuhitimisha huduma yao. Walikuwa wakiniambia shukrani zao za dhati katika mtaa wetu kwa jinsi tulivyowapokea, walivyokuwa wakiomba nasi na kupitia kanda zetu na makanisa kule Msasani. Dr. Lufunjo, pokea shukrani za watumishi wa Mungu hawa. Hapa Mikocheni, Elda Nkia, pokea shukrani za watumishi hawa, pamoja na Ushindi. Mzee Gadi, najua mzee kiongozi hayuko sasa, lakini wameeleza vizuri mliowatendea kutokea kwenye kanda zenu. Jamani, tuseme amina kwa ajili ya watumishi hao. Tunawapenda na tumefurahi kuwa nanyi pia. Ketini. Tunao walimu wa watoto, wakufunzi wa watoto. Natoa utambulisho mrefu kidogo kwa sababu baada ya hapa sasa itakuwa ni kusikia neno la Mungu na kubarikiwa. Mpaka Sabato tena nitasimama kutambulisha. Tunaye Tony Msese kutoka Tegeta. Sasa utambulisho umegongana na ibada ya watoto, yuko pale akiendelea. Pamoja naye ni Johnson Alex kutokea Manzese. Tunabarikiwa na kuwepo kwao na watoto wametulia wakiendelea kubarikiwa. Tuwapungie kule waliko kwa imani. Bwana wabariki sana. Lakini pia tumebarikiwa kuwa na wahudumu wengine wa kambi hili. Tunaye mwalimu na huyu ni mkufunzi lecturer katika chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, mwalimu na master guide, senior youth leader Elia Mwakalonge. Nina wasiwasi kama hata kuwa kwa watoto, maana huyu ni mjumbe katika kamati ya taaluma, ufanisi katika mambo ya watoto. Kwa hiyo yuko kule, japo kambi alilokuja kualikwa nalo ni hili. Sasa huwa jasiri aachi asili, yeye yuko tayari kule kwa watoto na Mungu amembariki kwa vipawa hivyo. Yeye ana darasa la wanandoa wa miaka 10 hadi 15 na naamini tayari wamekuwa na session nzuri na kubarikiwa. Tutaendelea kubarikiwa tukiwa naye. Tumpungie huko aliko kwa imani. Bwana wabariki. Pia tunaye mchungaji Safi Shadrack. Pastor simama. Pastor Safi Shadrack ni mchungaji anayekuja kwetu kutokea mtaa wa King'ongo, Dar es Salaam. Ni pia mchungaji anayependa vijana, mambo ya familia, na ni master guide. Naye ana familia. Amina. Amekuja kwetu akitufundisha katika malezi ya vijana wale wenye miaka 16 mpaka 22. Walikuwa na darasa zuri pale. Kwa hiyo ndiye mwalimu atakayekuwa nasi mpaka hitimisho la makambi. Mwalimu Akalonge anatupungia akiwa pale, anatupunga. Ukipungiwa na wewe fanyaje? Hebu punga nione kama na sisi tunapunga. Oh, Bwana akubariki mwalimu. Asante mchungaji Shadrack kwa ajili ya uwepo wako. Tunayo kwaya ambayo inahudumu pamoja na watumishi wa Mungu hawa mbele za Bwana. Kwaya ya Sauti ya Ukombozi kutoka kule Kijichi.
Simameni watu wa Mungu, na mnaposimama hivi tuwapungie mkono. Kuna habari njema kwa waliokuwepo toka jana hapa. Kuna wimbo mmoja siukumbuki, lakini na ta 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 ta. Sasa unashangaa sasa hata mchungaji ukumbuki jambo rahisi kama hilo. Sasa ile dhambi ilileta athari, hata ukumbukumbu zinapotea kabisa. Ule wimbo ni mtamu. Sasa ili watu wengine ambao hawakusikia, yumkini kama ikiwa kwenye ratiba yenu muuimbe hapa. Pastor Nanguka hakuwepo, ila Pastor Nzota alikuwepo na Pastor Caleb hakuwepo. Kuna wimbo fulani mliimba hapa. Ketini. Ketini. Jamani, tunasemaje kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa? Tunabarikiwa na huduma zenu za nyimbo. Tunabarikiwa sana. Unaweza ukasahau kabisa kama una madeni kwenye kikoba wakati wakiimba. Unasahau kabisa kwamba umeandikiwa upasuaji, kwamba uende ukakutane na daktari. Kumbe baada ya hapo Bwana atakupigania. Amen. Na hiyo ndio faida ya kuwepo kwenye makambi haya. Naomba nitumie staili ya kipekee kwa sisi tulioko hapa sasa. Ninaomba nimuite mchungaji John Nanguka. Kwenye bulletin yetu kuna makosa kidogo ya kiuchapaji, imeandikwa Joel, ni John. John Nanguka. Huyu ni mkurugenzi wa uchapaji kutoka ECT katika jimbo la Mashariki mwa Tanzania kule Morogoro. Pastor Nanguka anaratibisha utendaji wa matukio ya kipekee. Nilikuwa nikiangalia kuna siku tukiwa tunazindua pambano kuu, ndipo pale nikagundua karama na vipawa ambavyo Bwana ameviweka kwa mtumishi wake. Wangapi tulikuwa Mwenge siku ile? Brass band ilipiga. Ile iliyopiga hapa wakati wa ufunguzi wa Sabato ilikuwa, yani ile ilikuwa ni ilipiga brass band ya ajabu, nikaishangaa. Tulitembea katika maandamano yani nikasema kwa kweli Bwana atukuzwe sana. Wakati amesimama tuna Sabato. Sabato Nanguka yuko mahali fulani. Yaani akisimama kule unaweza kufikiri pastor ameshaenda pale. Wanalandana katika mambo mengi. Punga mkono hapo mtumishi. Bwana akubariki sana. Tuko naye katika makambi haya na ndio maana ya kwenda na familia zetu. Mchungaji Nanguka atatutambulishia wageni wengine ambao tumeandamana nao hapa katika ibada, ambao jimbo limeruhusu kwamba wawe wageni katika mahubiri au sikukuu zetu za vibanda. Basi atakapokuwa akiendelea kutambulisha, baada ya kukamilisha, akianza kumutambulisha mhubiri wetu, nitaomba waimbaji tutakuwa tumekuja hapa ili kuweza kumsifu Mungu kwa njia ya wimbo. Pastor, karibu sana.
Nipende kuitumia nafasi hii kumshukuru sana Mungu. Hongereni sana mtaa wa Mikocheni kwa maandalizi mazuri ya makambi kwa mwaka 2024. Bwana awabariki sana. Nami napenda kuwaleta kwenu wahudumu wa makambi kwa mwaka huu 2024. Wa kwanza anaitwa Mchungaji Caleb Kennedy Elia kutoka mtaa wa Kisaki. Huyu anachunga mtaa wa Kisaki na naye ameoa. Naomba usimame usalimie watu wa Mungu, mchungaji. Nasemaje? Asante sana. Mwingine napenda kumleta kwenu Mchungaji Pray God Labison Nzota. Yeye ni mtafsiri mstaafu kutoka katika nyumba yetu ya uchapaji, kwa kifupi tunaita UPH au Ufunuo Publishing House. Hiyo iko katika ngazi ya Union. Naomba usimame usalimie watu wa Mungu. Nasemaje? Asante sana. Na jimbo limenituma hapa kumleta kwenu mhutubu mkuu wa makambi, naye si mwingine ni Mchungaji Ndigani Anania Ngondo. Mchungaji Ndigani Anania Ngondo ameoa na ana watoto. Yeye ni katibu wa chama cha wachungaji katika jimbo la Ziwa Tanganyika, kwa Kwa kifupi tunaita LTF kule Sumbawanga. Ni wangapi mchana huu wa leo wanasema Mungu saidie mtumishi wa Mungu huyu ili lile neno la uzima ambalo unahitaji tulipate na tulipate. Naomba kuona ukaribisho wa mikono yenu. Bwana na awabariki sana. Basi mara baada tu ya waimbaji kuimba, mtamuona Mchungaji Ngondo akisimama kutupatia neno la Mungu.
Naenda mbele,
Sitaki simama, naenda mbele. Je, wataka kwenda na mimi mji ule? Sitaki simama, twende wote mji ule.
naenda mbele,
Sitaki simama, naenda mbele. Je, wataka kwenda na mimi mji ule? Sitaki simama, twende wote mji ule.
naenda mbele,
Sitaki simama, naenda mbele. Je, wataka kwenda na mimi mji ule? Sitaki simama, twende wote mji ule.
Naenda mbele.
Sitaki simama, naenda mbele. Je, wataka kwenda na mimi mji ule? Sitaki simama, twende wote mji ule. Naenda mbele, sitaki simama, naenda mbele. Je, wataka kwenda na mimi mji ule? Sitaki simama, twende wote mji ule.
Hapa si nyumbani, oh, hapa ni ugenini,
Sio nyumbani, hapa ni ugenini, nakaza mwendo nifike nyumbani.
hapa si nyumbani, oh, hapa ni ugenini,
Sio nyumbani, hapa ni ugenini, nakaza mwendo nifike nyumbani.
makao yangu juu, oh, makao yangu juu,
Milele makao yangu yananingoja, siwezi kukosa.
makao yangu juu, oh, makao yangu juu,
Milele makao yangu yananingoja, siwezi kukosa.
hapa si nyumbani, oh, hapa ni ugenini,
Sio nyumbani, hapa ni ugenini, nakaza mwendo nifike nyumbani.
hapa si nyumbani, oh, hapa ni ugenini,
Sio nyumbani, hapa ni ugenini, nakaza mwendo nifike nyumbani.
makao yangu juu, oh, makao yangu juu,
Milele makao yangu yananingoja, siwezi kukosa.
makao yangu juu, oh, makao yangu juu,
Milele makao yangu yananingoja, Nakaza mwendo nifike nyumbani,
Hapa si nyumbani, oh, hapa ni ugenini,
sio nyumbani, hapa ni ugenini. Nakaza mwendo nifike nyumbani,
makao yangu juu, oh, makao yangu juu,
milele makao yangu yananingoja, siwezi kukosa.
makao yangu juu, oh, makao yangu juu,
Milele makao yangu yananingoja, siwezi kukosa.
hapa si nyumbani, oh, hapa ni ugenini,
Sio nyumbani, hapa ni ugenini. Nakaza mwendo nifike nyumbani,
hapa si nyumbani, oh, hapa ni ugenini,
sio nyumbani, hapa ni ugenini. Nakaza mwendo nifike nyumbani,
makao yangu juu, oh, makao yangu juu,
milele makao yangu yananingoja, siwezi kukosa.
makao yangu juu, oh, makao yangu juu,
Milele makao yangu yananingoja, siwezi kukosa.
makao yangu juu, oh, makao yangu juu.
Milele makao yangu yananingoja, siwezi kukosa.
Watu wa Mungu, habari za muda huu tena. Watu wa Mungu, habari za muda huu. Makambi 2024 Mikocheni. Hii ndio kauli mbiu ambayo tumepewa katika mwaka 2024 kwamba nitakwenda na familia yangu. Lakini basi niwashukuru waimbaji kwa wimbo wenu mzuri unaosema naenda mbinguni, naenda mbele, sitaki kusimama, twende wote ule mji mtakatifu, hapa duniani sio nyumbani. Bwana wabariki sana kwa ujumbe wenu mzuri. Asanteni sana kwa ujumbe unaotukumbusha kwamba hatutaki kukata tamaa, tusonge mbele, maana hapa sio nyumbani. Mbarikiwe sana na Bwana. Sasa watu wa Mungu, dakika zetu zimekimbia. Nadhani kwa sababu ni siku ya kwanza, huenda ndio maana kulikuwa na utambulisho mwingi, lakini basi tunahitaji kwenda kwa maombi. Leo tutawaombea wajane wote na wagane. Niwaalike wajane mje hapa mbele. Wajane na wagane wanapitia changamoto ambazo sisi hatuzipitii wengine. Wanayo majaribu mengine kama yetu, lakini wao wanalea peke yao. Sio kazi rahisi, na wanaishi peke yao. Nadhani wajane wapo hapa au hawapo? Kama hawapo naahirisha, maana naenda na muda, nina allergy ya muda kidogo. Wapo wale apweke hapa? Hili ni jina zuri la wale apweke. Basi naomba mje hapa mbele, tunataka kuwaombea leo. Tutakuwa tunaombea makundi mbalimbali ya watu. Leo tunaanza na hawa. Na mzee mstaafu mtafsiri mhariri ndiye atakayetuombea. Kwa hiyo mzee, ni kuombe uje hapa mbele uwaombee watu hawa. Wana changamoto zao mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo wanaishi wenyewe. Tofauti na yule anayeishi na mke na anayeishi na mume. Na sisi tuna changamoto zetu, lakini tofauti na changamoto za watu hawa. Tuwaombee Mungu awatie nguvu, awasaidie katika changamoto zao, ili mwisho wa safari ya maisha Yesu anaporudi mara ya pili wawe miongoni mwa watakaookolewa. Nitaomba wanamkutano wote, tutapiga magoti hapo tulipo tunapoomba.
Baba mwema sana wa mbinguni, tunashukuru kwamba katika siku ya leo ni siku ya furaha.
Ni siku ya furaha kwamba kuna ndugu zetu ambao katika ulimwengu huu wanaonekana wako peke yao, lakini katika siku ya leo, katika siku ya kujifunza habari njema za familia ya ufalme, unatufundisha kwamba Yesu ni mume wetu na sisi sote kama washiriki tu watoto na tu taifa lake lililokombolewa. Tunakuja mbele zako kwa ombi pekee kwamba hawa watu wako mbele yako ni wale apweke, wewe Mungu unayejua kuwafadhili, hebu uweze kuwa pamoja nao. Na zaidi sana ombi hili linaelekea wale ambao ni wazima, wana heri, hawana shida, kwamba sote Baba utupatie Roho yako Mtakatifu tujue kuwahudumia na kuwashuhudia hawa watu wenzetu walio walea pweke katika kila msaada na mali na faraja, waweze kuona upendo wako. Na wewe Mungu unayefariji uweze kuwa pamoja nao wakati huu wanapolea wenyewe, waweze kutafakari kuwa Mungu ni Mungu wako, waweze kukupenda na kukutumaini, na wanapokuchagua waweze kufurahi na kushangilia. Kwenye Biblia kuna mjane mmoja alikuwa amekuwa mwaminifu, akasema Mungu wa Naomi atakuwa Mungu wangu. Hebu wasaidie hawa wamkumbatie Yesu kama yule binti Ruth, waone kwamba popote ambapo watu wa Mungu wanaenda na Mungu, na wote walio wafuasi wa Mungu hao ni rafiki zake. Hebu na sisi wana Mikocheni tuweze kuwatambua hao watu, tuwapokee vizuri kama Boaz alivyofurahi na hatimaye Kristo anavyowapenda watu wake, tuweze kuwa faida kwa hawa wale apweke. Neema yako iweze kuwa pamoja nao, mibaraka iwe tele kwao, kwa jina lake Yesu, amen.
Mungu awabariki sana. Sasa watu wa Mungu, niwaalike kwenye ibada ya mchana wa leo, mahali ambapo tunahitaji kujikumbusha maneno ya uzima ya Mungu. Mchana wa leo nimeandaa kichwa cha somo kinasema, kila mzambi anayo nafasi ya kuokolewa. Kila mzambi anayo nafasi ya kuokolewa. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye atapotea ikiwa ataamua. Tunafahamu vizuri kwamba baada ya wazazi wetu kuanguka dhambini, ilikuwa waishi milele kabla dhambi haijaingia. Na baada ya kuanguka dhambini, mpango wa kuishi milele ulikatika kwao, itakiwa wapotee milele. Lakini Mungu kwa jinsi ambavyo alikuwa na upendo, aliamua kwamba ile adhabu ambayo wangepotea milele nitakwenda kuchukua kwa niaba yao, na hivi wao watakuwa na nafasi ya pili kuokolewa tena au kuishi milele tena. Kwa hiyo wanadamu tumepewa nafasi ya pili baada ya kuanguka dhambini kupitia kwa Yesu Kristo, ambaye ndiye tunayemwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa sababu hiyo hakuna mzambi yoyote anayeweza kapotea milele ikiwa taamua kuitumia fursa ambayo ameitoa Mungu sawa kwa kila mwanadamu mzambi. Kupotea kwako na kupotea kwangu itategemeana na uamuzi wangu mwenyewe. Ikiwa mimi nitaamua niokolewe au nipotee, nafasi iko wazi. Kwenye Biblia kuna ahadi mbili. Ahadi ya kwanza ilitamkwa katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15, wakati tu mwanadamu ameanguka dhambini, kwamba Mungu akasema, ninaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, huo utakuponda kichwa, lakini wewe utamponda kisigino. Lilikuwa ni tangazo la wazazi wetu kwamba mwanadamu anayo nafasi ya kuokolewa na kuishi milele, kwamba mwovu atamponda kisigino baada ya kuanguka dhambini, lakini ameandaa kuwa yeye atamponda kichwa kupitia uzao huo, ili mwanadamu awe na nafasi ya kuishi tena milele. Yesu Kristo alipokuja duniani ndipo alipokuja kukamilisha ile ahadi ya kwanza ambayo tunaisoma katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15. Ahadi hiyo ambayo Yesu alikuja kuikamilisha iliandikwa na ilitamkwa mwenyewe, ilitamkwa katika kitabu na kuandikwa katika kitabu cha Yohana 3 fungu lile la 16, iliyokuwa ikitimiza ile ahadi ya kwanza kwamba sasa imesha kuwa na mpango mzima wa mwanadamu ili aweze kuokolewa. Yohana sura ya 3 fungu la 16, Ni miongoni mwa mafungu ambayo hakuna mtu yoyote asiyelifahamu kwa sababu ni ahadi. Changamoto tu ni labda pale tunapoweza kushindwa kulitekeleza au kulitendea haki yake. Neno hili linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii ipi? Yohana hana lugha ya kuieleza jinsi hiyo ambayo Mungu alifikia hitimisho la kumpenda mzambi ili aweze kuishi milele tena. Akatamka tu kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Anaposema Mungu aliupenda ulimwengu, ana maana mimi na wewe. Alafu anasema akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Fungu hili la Yohana 3:17 asema, kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, lakini lengo ulimwengu uweze kuokolewa, ambao ni mwanadamu, wewe na mimi. Na ndio maana mtu wa Mungu, wewe ukipotea itakuwa ni juu yako mwenyewe na uamuzi wako wa kutokubali maelekezo ya Mungu wetu wa mbinguni. Fungu hili la Yohana 3:16 limegawanyika katika mafungu mawili. Naomba nieleze tunapokuwa tunaendelea na mada yetu ya kwamba kila mzambi anayo nafasi ya kuokolewa. Yohana 3:16 moja inaanza kutangaza upendo wa Mungu, jinsi Mungu anavyowapenda wanadamu, upendo ambao wanadamu wamepewa bure bila gharama yoyote, upendo ambao hakuna lugha ya kueleza. Unaposoma Biblia ina mafungu mengi yanayoelezea upendo wa Mungu, lakini yote hakuna lugha ya mwanadamu inayoweza kukamilisha kuelezea jinsi Mungu anavyokupenda wewe pamoja na mimi, sisi ambao tumeumbwa kwa mfano wake katika dunia hii. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 13 alijaribu kuandika Yohana wakati Yesu anafanya huduma ya meza ya Bwana pamoja na wanafunzi wake, yaliandikwa maneno haya. Yohana sura ya 13 fungu la kwanza. Neno la Bwana linasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, hali Yesu akijua, kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayokwenda kwa Baba, atakayotoka katika ulimwengu na kwenda kwa Baba. Naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Upeo ni kiwango cha mwisho kabisa cha uwezo wa macho yako unapoweza kufikia. Na upeo wa macho yako unapofikia sio ndio mwisho. Mimi upeo wangu unapofikia, napoona kama nikiangalia juu naona ubruu, si kwamba ndio mwisho. Safari iko ndani zaidi, imeenda mbali zaidi. Sasa nasema aliwapenda upeo, yani ambao hakuna lugha ya mwanadamu kuongea jinsi Yesu alivyowapenda wanadamu upeo, kwamba anakuja ili waweze kuokolewa, anakuja ili waishi milele tena. Ile nafasi ya kwanza ambayo Mungu alimtangazia Adamu kwenye bustani ya Eden kwamba baada ya tangazo hili walielekezwa namna ya kutoa kafara za wanyama, kwamba ukitenda dhambi sasa, kwa sababu nitakuja nikuokoe, mnyama itabidi awe anakufa kwa niaba yako, ukiendelea kusubiri ahadi ya kutimizwa kwangu ambayo nakuja kuifanya na kila na mwanadamu katika ulimwengu mzima. Yesu akaja ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Yeye Yohana, waraka wa kwanza Yohana 3 fungu la kwanza, aliandika maneno haya akasema, tazameni ni pendo namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Akasema na ndivyo ilivyo. Akasema kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye, lakini itakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Fungu la 3 anasema na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hiyo ndio kazi yetu itakayofanya tukose uzima wa milele, ikiwa hatutakuwa makini pamoja na upendo wa Mungu ambao hauna lugha yoyote ya kuelezea. Anasema Mungu alitupenda, hakuna lugha ya kuelezea. Lakini anasema hatuwezi kujua vizuri upendo wake mpaka itakapodhihirishwa, tutakapofanana naye. Ndipo utashindwa kuelewa jinsi Mungu alivyotupenda ili sisi tuishi tena milele. Katika kitabu cha Yohana 15 fungu la 13 yeye akasema hakuna mwenye upendo huu wa kufa kwa ajili ya rafiki yake. Hakuna anayeweza kuwa na upendo kama huo. Yaani anakufa ili rafiki yake aishi. Yesu anaeleza hicho. Lakini katika kitabu cha Isaya yeye anasema alipigwa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa ajili yetu.
Alifanyiwa dhihaka kwa ajili yetu, na tulipozani amepigwa na Mungu, lakini kumbe alipigwa kwa ajili yangu, na masikitiko yangu yote na majuto yangu yote yeye ndiye aliyabeba pale msalabani, ili mimi nipate nafasi ya kuweza kuokolewa na kuishi tena katika awamu nyingine bila dhambi. Huu ni upendo wa Mungu ambao hakuna mwanadamu anayeweza kuelezea, lakini siku wanadamu watakapopotea ndipo atakapojuta na kulia na kusaga meno, kwa sababu alipoteza nafasi ya maana na ya msingi ya upendo na nafasi ya bure ambayo Mungu alitupenda wanadamu ili tuweze kuokolewa. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo haina lugha. Yeye Nabii Yeremia aliandika, Mungu alinipenda kwa upendo wa milele na hivi alinivuta na ananivuta kwa fadhili zake. Nabii Isaya akaandika mahali pengine akasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Nabii akasema ndio, huyu anaweza kusahau, lakini mimi Mungu siwezi kukusahau wewe. Nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, maana ninakupenda, natamani uishi tena milele. Watu wa Mungu, Mungu anatupenda na anatujali. Anapotupatia nafasi hizi za makambi, lengo kubwa aje atukumbushe na kutuelekeza maandalizi ya safari yetu ya kuishi tena milele katika nafasi ambayo wazazi wetu walikuwa wameishaipoteza. Kauli ya pili kwenye fungu la Yohana 3:16 ni wito kwa mwanadamu. Maana anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipote. Kila atakayemwamini. Pamoja na kwamba Mungu ana upendo ambao hauna upeo, hawezi kumwokoa mwanadamu asiyetaka aweze kuokolewa. Yaani Mungu na upendo wake wote alioacha enzi mbinguni Yesu Kristo kuja kufa kwa ajili ya wenye dhambi, ikiwa mwanadamu hatakubali wito, hawezi kumwokoa kamwe. Ni wale tu ambao watakubali. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza fungu la 12 anaeleza maneno haya. Yohana sura ile ya kwanza na ile fungu la 12, fungu ambalo tunalifahamu vizuri sana. Naomba nisome pamoja nawe mchana wa leo. Yohana sura ya kwanza fungu la 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wanaompokea, anasema si waliozaliwa kwa mapenzi ya wanadamu, lakini waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Sema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Kila mtu aaminie ili asiweze kupotea. Nataka nikuulize mchana wa leo, unamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako katika maisha? Ni jambo zuri kabisa, na ndivyo Mungu anavyotaka tumwamini. Tuamini kupitia jina hili, na tunapoamini anatupa uwezo, nguvu za kushinda dhambi, na dhambi zinakoma tukiwa tuko kwenye sayari hii. Hawa ni wanaume na wanawake wale ambao wanatamani waweze kuishi milele. Paulo alipomwandikia Tito alimwandikia maneno haya. Tito sura ya kwanza na lile fungu la Tito sura ya pili na lile fungu la 11. Neno la Mungu linasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu, neema ni upendeleo, ni stahili ambayo unapewa, stahili ambayo hukustahili upewe. Kwa lugha rahisi, neema ni upendeleo wa Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwamba mimi sikustahili niishi tena milele, ilikuwa nipotee milele, lakini Mungu akasema la, nitakwenda ili mwanadamu aishi tena milele. Ndio Paulo akamwandikia Tito akamwambia, neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote kwenye sayari hii imefunuliwa. Neema hii baada ya kufunuliwa, fungu la 12 na maneno haya inasema, nayo hiyo neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa, tukijiandaa katika ulimwengu ule ujao. Kwa hiyo neema kazi yake inatufundisha, inatuelekeza kukataa ubaya. Wewe unayo nafasi ya kuamua kukataa ubaya au unayo nafasi ya kuendelea kuendekeza ubaya, lakini kazi ya neema imekuja kututoa ili ubaya tuukatae. Lengo kubwa la kuja kwenye mikutano ya makambi, tumekuja kuelekezana namna ya kuishi na kukataa ubaya, lakini na kufanya agano upya na Mungu wetu wa mbinguni, lakini tukimshukuru Mungu kutujalia tena tangu mwaka mwa makambi mpaka mwaka mwingine. Kwa lazima tuje tukiwa na furaha tukimshukuru Mungu. Katikati hapa kuna wenzetu wamelala makaburini.
Si kwamba ni wakosaji, lakini zamu yao ilifika. Lakini mimi na wewe Mungu ametupatia tena nafasi hii ili tuje tujifunze mausia yake. Tuwe tumekaa kwenye makambi haya, kwenye vibanda hivi, tunasikiliza Mungu anataka tutende nini katika maisha yetu. Ndio maana unapokuwa kwenye mkutano, unapojifunza, muombe Mungu akusaidie. Je, wewe na mimi tusingekubali neema hii ya bure inayotufundisha Mungu anachotaka? Na yeye neema imefunuliwa na sisi tumemwamini Yesu Kristo, lakini inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki na kiasi na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Lile fungu la 13 anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Mungu mkuu na Yesu Kristo anayekuja si muda mrefu. Ndio kusudi kubwa ambalo wewe na mimi tumekuja kwenye mkutano hii, lakini ndio kusudi kubwa ambalo Mungu anataka uweze kulitenda na ufahamu hilo kwamba mimi niko kwenye ulimwengu huu kwa muda mfupi, lakini najiandaa kwa ajili ya ulimwengu ule ujao, ulimwengu wa kuishi milele na milele. Kwa nini neema imetolewa? Kwa sababu mimi na wewe ni mzambi. Mungu ametupa nafasi ambayo hatukustahili. Sisi ni wadhambi na hatuwezi kujibadilisha mpaka tumejisalimisha kwa neema ya Yesu Kristo. Katika kitabu kile cha Petro wa kwanza 3 fungu la 9, neno la Mwenyezi Mungu lina maneno haya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 na lile fungu la 9. Neno la Bwana linasema, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro samahani, sura ya 3 fungu la 9, neno la Bwana linasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Unapoona ulimwengu unazama kwenye maovu, afu watu wanaendelea kufanya maovu na dhambi na dhambi, Mungu anajua kwamba ninatamani mtu fulani aweze kuokolewa. Na ndio maana Mungu haji, anataka habari njema ya ufalme ifike kila kona ya dunia, ili watu wasikie, wamchague Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Na hata wasipomchagua, iwe ushuhuda kwa mataifa yote kwamba nafasi walipewa ila walikataa, nafasi walipewa ila hakukubali. Ombi langu ni hili, mimi nilikuwa natamani mimi na wewe tusiwe miongoni mwa hao, tuwe miongoni mwa wale ambao wako tayari kutembea katika njia ya Bwana. Yesu Kristo akiwa duniani aliwahakikishia makutano aliyokuwa anawafundisha katika kitabu kile cha Yohana 25 fungu la 41 kwamba moto wa milele ameandaliwa shetani na malaika zake. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 25 na lile fungu la 41 kwamba moto ambao Mungu atakuja kuangamiza sio wa mwanadamu, la, moto ni wa shetani. Sema kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Walioandaliwa adhabu ni shetani na malaika zake. Mwanadamu hakuandaliwa adhabu, ila mwanadamu taenda kumsaidia shetani kwa sababu ya ukaidi wako na kutokukubali kufuata neema inachotufundisha ili tuache dhambi. Tukizipenda dhambi tutaangamia na shetani. Lakini tunapoamua kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na tukakubali masharti ya neema hiyo, maana neema imetolewa bure, ila ina maelekezo. Sema neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa bure, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki na kiasi katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo fursa unayo ya kuokolewa, fursa inayo ya kuokolewa. Kila mwanadamu unayemwona duniani anayetembea anao nafasi ya kuokolewa. Haijalishi anafanya maovu gani. Siku atakapokuwa nafasi yake imekoma ni pale anapofia dhambini, atakuwa amepotea milele na hakutakuwa na msaada kwake. Na ndio maana tumepewa kazi kubwa ya kuonya ulimwengu usikie sauti ya Mwokozi kwamba Mungu anawapenda, anataka waokolewe waishi milele. Na lengo kubwa anataka waache dhambi. Nataka tuache dhambi, tuishi maisha yanayomwakilisha Mungu. Watu wa Mungu, Yesu anarudi sio muda mrefu, na ndio maana amekupatia nafasi wewe pamoja na mimi. Sifa za wale wanaomsubiri, wale ambao watafaa kuweza kuokolewa, zipo sifa mbili kama tulivyoona katika kitabu cha Yohana 3:16, ikiwakilisha makundi mawili ya watu au vipengele viwili vya lile fungu, upendo wa Mungu kwa mzambi na mzambi anavyomuitikia Mungu. Tunapomtikia tukiunganisha nguvu hizi mbili, wewe umeamua na Mungu alishaamua tayari kukuokoa, ila hawezi kukuokoa bila kuamuliwa. Yohana sura ile ya 4, Yesu alikutana na mwanamke fulani mzinzi aliyekuwa anaingilia ingilia ndoa za watu. Huyu mama tunajifunza, tunafahamu vizuri kisa chake. Alikuwa na changamoto kidogo ya maisha, kwa sababu hakuna mzambi atakayepotea. Yesu aligundua Kuna mama mmoja ambaye maisha yake si salama, na huyu si mwingine ni mwanamke Msamaria. Mama huyu alipoenda kisimani, na alienda mchana jua likiwa linawaka, akijua kwamba wale wanawake wenzake ambao anaingilia ndoa zao hawezi kukutana nao. Kwa akachagua muda mzuri jua linapowaka, wakati wenyewe wamepumzika, yeye ndiye anaenda kuchota maji. Na alipofika kisimani alikutana na Mwokozi wa ulimwengu. Baada ya mahojiano, Yesu alipoanzisha mjadala, mama akatamani kwamba huyu mtu ana maji ya uzima na anasema anaweza kunipa. Akaamua kumwomba maji ya uzima. Yesu akamwambia, maji yangu ya uzima ninayotoa, ninaomba ukamwite mume wako, niwape wote wawili. Yule mama akamwambia, mimi sina mume. Yesu akamwambia, umejibu vema, maana umekuwa na wanaume watano na uliye naye uliyemwacha nyumbani wa sita huyo, wote sio wa kwako. Najua yule mama ilimshangaza sana. Na baada ya kuambiwa maneno hayo, maana ameambiwa dhambi zake na makosa yake ambayo Yesu anataka afanyie matengenezo, aache ubaya huo. Yule mama alikuwa mwema, alikiri na akasema, bila shaka wewe sio mtu wa kawaida, ikiwa unaweza kujua maisha yangu na dhambi zangu. Mjadala ulipoendelea, aligundua Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Biblia inasema yule mama aliondoka, kaacha maji, akaenda kijijini kutoa habari kwamba twendeni kisimani muone mtu aliyeniambia dhambi zangu. Twendeni kisimani muone mtu aliyeniambia dhambi zangu. Habari ilipotangazwa na mama huyu, na akitangaza kwamba yale maovu aliyoyafanya amekubali kuachana nayo na ataacha kabisa, na hata wale walioingilia ndoa zao hatarudia tena. Kijiji ikasema hatuwezi kupishana na mama namna hii, twende tukaone kulikoni kule. Ndipo alipofika kisimani wakamkuta Yesu ambaye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Yesu akawafundisha, Yesu akawaeleza, wakasema haitoshi tu hapa, tunaomba karibu nyumbani ukakae na sisi katika mji wetu tukusikilize zaidi. Biblia inarekodi vizuri kwamba Yesu alikwenda akakaa siku mbili kwa Wasamaria. Na fungu la 22, wakati Yesu alipofika, alipoanza kuhutubia, alizungumza maneno haya. Inasema wakati Yesu akizungumza na mama, kabla sijafika huko, Yesu alizungumza maneno haya. 22, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja na saa ipo ambayo waabudu halisi. Biblia ikishasema waabudu halisi, kuna waabudu feki. Waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Fungu linalofuata, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao, waabudu halisi. Mungu anatafuta waabudu halisi watakao mwabudu katika roho na kweli. Ungetamani kuwa miongoni mwa waabudu halisi? Wapo waabudu feki leo wasiomwabudu Mungu katika roho na kweli. Wanaweza kuwa na mwabudu Mungu katika roho lakini wamesahau kweli. Wanaweza kumwabudu Mungu katika kweli lakini wamesahau roho. Hao wote ni waabudu feki. Mungu anataka waabudu halisi watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli. Yule mwanamke aliposikia maneno haya aliondoka kwenda kukusanya kijiji, na wanakijiji walipokuja wakamsikiliza Yesu anavyotaka waabudu halisi. Huenda yule mama alikuwa naye anaamini miungu mingine, lakini aliamini katika roho, ila katika kweli alikuwa tofauti, maana alishambulia ndoa za watu. Biblia inazungumza kwamba wale wa Samaria wakamwambia yule mama, fungu la 39, napenda kusoma kabla sijaendelea, nasema Wasamaria, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyelishuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wana Wasamaria walipomwendea walimsihi, akakaa kwa fungu la 47, 42, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena tumejua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hao ni Wasamaria. Huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Unajua yule mama hakuficha chochote. Unajua Yesu huwa hafichi. Sasa ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana. Unajua ukija kwenye mkutano, ukikuta mahubiri yanahubiriwa na mafundisho yanafundishwa hayakugusi, umekula hasara. Umekula hasara. Ili ukikuta anakugusa na unakasirika, mshukuru Mungu. Badala ya kukasirika kwamba Mungu asante, maana ndicho nilichokijia. Lakini akihubiriwa tu vizuri na unaona hakuna unapoguswa popote, muombe Mungu akusaidie kwamba sasa unanisaidia nini, maana sijagundua shida yangu na mimi nataka niokolewe. Na hatuko salama maana tuko dhambini. Ndio maana huyu mama aliguswa maisha yake yote, ndio maana alikimbia kaacha na maji, maana huyu anataka kuniokoa, amesema wazi ninavyotenda, huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Mama akakimbia.
Na wanakijiji walipokuja kumsikia sema, tumeamini, si tu maneno yako uliyotuambia, jinsi ulivyotusisitiza na kutuelekeza, sisi wenyewe tumeshakubali. Huyu hakika ndiye mwokozi wa ulimwengu. Wewe na mimi tunapokuja kwenye mkutano hii, unaomba Mungu aguse udhaifu wako. Ingawa nadhani nitakuwa na muda fulani wa kueleza jinsi binadamu tulivyo wadhaifu na jinsi ambavyo hatutaki tuguswe katika hayo. Tutaka tuendelee kufarijika, hutaingia mbinguni. Tuendelee kujifariji kwenye uovu na dhambi, tukizani tuko salama. Neema imetolewa bure, lakini wale wote ambao wako tayari kuikubali neema, kuukataa ubaya, ndio Mungu anaowahitaji. Mungu anataka watu wamwabudu katika roho. Kwa ufupi, watakatifu wa Bwana, Mungu anawatafuta watu kama hao. Mimi kwenye makambi haya natamani niwe miongoni mwao wanaomwabudu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho ni nini? Kumwabudu Mungu katika roho ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama vile ambavyo Yesu anakuhitaji umwamini, umkubali. Na katika kitabu cha Matendo 4:12 anasema hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu lipaswalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukubali ule wito aliokuja ili wewe uweze kuokolewa, umeshamwamini Mungu katika roho. Roho yako imekubali kwamba wewe unamtegemea, wewe unamwamini. Katika kitabu cha Yohana 5:24 asema yeye aliyemwamini mwana wa Mungu amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Tunapomwamini Yesu ni hatua ya kwanza kabisa ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Na sisi wote tuliokuja kwenye makambi tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumemchagua kama Mwokozi. Lakini changamoto yetu tulionayo kubwa ni hii hapa, kuabudu katika kweli. Kuabudu katika kweli ni nini? Ni kukubali kuishi kulingana na neno la Mungu linavyokuagiza. Hiki ndio kibarua, na ndio maana tumekuja kwenye makambi. Kutii Bwana anachosema, kufuata Bwana anachokuonya, kukubali kile ambacho wewe unakipenda, kukichukia kile ambacho wewe unakitamani na ukipenda unakichukia, kile ambacho kinapingana na Mungu wa mbinguni, kile ambacho hakiendani na mapenzi ya Mungu. Paulo mahali fulani anasema, na hesabu yale mambo niliyojali, nilipogundua napingana na Mungu nikahesabu kama mavi, maana niliona hayafai, yatanizuia nikose uzima wa milele. Hicho ndicho anachotaka, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli ni kutii. Sema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Neno la Mungu ndio linalokuandaa wewe, linapokuambia, linapokuelekeza. Unajua, kama tungemwabudu tu Yesu, kumwamini katika imani kwamba namwamini Yesu ilitosha, lakini la, lazima tutakaswe na kweli. Neno la Mungu lituambie. Kwenye makambi haya tutajifunza mambo mbalimbali ya kututakasa kutoka kwenye kweli. Ombi langu ni hili, utakapokuwa ukiyapokea, omba Mungu akusaidie, maana yanaweza kwenda kinyume na unavyotaka wewe. Na ndio maana tunakumbushana mapema saizi kwamba lazima tukubali kuitii kweli inavyosema. Na wengi siku ya mwisho watakataliwa. Walimwamini Yesu vizuri ndio, walihudhuria hata makambi ndio, lakini walishindwa kuishi na kuitii kweli katika maisha yao. Dhambi zilikuwa mtindo wao wa maisha pamoja na kumwamini Yesu Kristo. Walifanya uovu, walifanya machukizo huku wanamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Na hii ndio changamoto kubwa tulionayo wale tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Njia zetu hazitofautiani na watu wasiomwamini Yesu. Ni kweli tunamwamini, tunamkiri kama Bwana wetu, lakini hatumwabudu katika kweli, hatutii maagizo yake, hatufuati maelekezo yake. Katika kitabu cha Mathayo 7 fungu la 21, fungu ambalo tunalifahamu vizuri sana, ningetamani pia uweze kulisoma na kuliona. Mathayo sura ya 7 fungu lile la 21. Mathayo sura ya 7 fungu la 21, neno la Bwana na maneno haya. Sikiliza. Mathayo 7:21. Ujumbe huu ni kwa mimi na wewe ambao tumemwamini Yesu Kristo, ikiwa hatutamwabudu katika kweli. Maneno ya Bwana yanasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila mtu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mapenzi ni maagizo, ni kweli alizosema Mungu za kuzifuata. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Waadventista wengi Wakisoma fungu hili wanaanza kulipeleka nje, linatuhusu sisi. Kwani tunafanyaga miujiza sisi? Sisi naona hatufanyi miujiza mingi. Ili fungu linanihusu mimi na wewe ambao umekuja kwenye makambi. Makambi haya, ila hutendi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ni nini? Nimesema mapenzi ni ile kweli, yaani kile Mungu alichokisema. Katika kitabu cha Yohana 21 Yesu aliweka mfano huu. Hebu naomba usikize pia ili kujua neno mapenzi pia. Mathayo 21, Biblia ina maneno haya. Mathayo 21:28. Neno la Bwana linasema hivi. Mathayo 21:28. Yesu azungumza maneno haya, mapenzi. Hawakufanya mapenzi yangu, tawaambia ondokeni. Na kwa sababu hawakufanya mapenzi walitenda yale ya mwovu. Asema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, ila asiende. Ameita watu wawili, anawaambia vijana wake wawili, mwanangu, nenda kafanye kazi la shambani la sema, baba ninaenda, usiwe na wasiwasi. Kuna kitu gani cha kunipatia? Sema magambuti yako hapa. Raincoat liko hapa. Tafuta na hiki hapa, chukua na upanga huu mwanangu, nenda. Sema baba nipatie vitu hivyo, naenda. Lakini akavichukua akaviweka pembeni. Kauliza Yesu mwenyewe, Yesu alikuwa anatoa mfano. Akasema fungu la 30. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Yaani alipoambiwa fanya hivi hakukubali, lakini baadaye akakosea. Aliyeniambia nenda ni baba, ndiye aliyenizaa, ndiye ameniagiza. Alafu mimi nimetumia tena lugha ya kukosa adabu. Unajua mtoto kumwambia baba au mama sitaki, ingawa naonaga watoto wanaambiaga akina mama sitaki, lakini hawezi kumwambia baba mwenye anayeelewa vizuri, mwenye akili za uelewa za kuwa baba. Akishatamka mtoto sitaki, lazima ale stiki za kutosha ili asirudie maneno hayo mpaka atakapokuwa mtu mzima. Sitaki ni neno la kukosa adabu. Akamwambia sitaki kwenda, lakini anasema eti baadaye akajifikiria akatubu, kaenda akamwambia baba, naomba nisamehe, natamani niende kwenye shamba la mizabibu. Kwanza nisamehe lugha niliyotumia kuikataa, lakini nataka nikafanye kazi. Na kwa sababu baba kazi yake ni watoto watii, akaambia nenda. Lakini yule wa kwanza alikubali, tena mnyenyekevu, ila hakwenda. Fungu linalofuata anasema, akawauliza, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akamwambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Wako nje wanafanya dhambi, wanasikia maneno ya Mungu hawajali. Lakini sawa watagundua uhai tulionao uko mikononi mwa Mungu. Ni kweli tumekuwa wezi, tumekuwa majambazi, tumekuwa walevi, tukitumia kila aina ya uovu, lakini Mungu ndiye aliyeniumba. Saa ya mwisho wanasema, Mungu tunarudi kwako, wewe ndiye uliyetuumba, tuko tayari kuamini wewe, tuko tayari kuishi sawasawa na neno lako. Wote hao watapata nafasi ya kuokolewa. Wenye hatari ni mimi na wewe ambao tuko makanisani. Ukiuliza dhambi za zinaa zimejaa makanisani leo. Nao zini ni Waadventista wa Sabato, zinzi kabisa, na wanazifagilia mpaka wanafarijiana na kufarijiana. Usiseme maneno mengi, watu wanaweza kusikia. Tuendelee tu taratibu. Wako makanisani, hata wachawi wamo makanisani leo. Sasa mimi wanawashangaga watu, kwani usipumzike kusali kama ni hivyo sasa? Kwa sababu kifa tutakuja na kanuni la mbinguni hatutakuona. Shujaa amelala, shujaa mzinzi. Na kwa sababu sisi hatuingie, hatujui, hatuwezi kujua lolote, lakini tutasema shujaa amelala, tutatoa sifa nyingi, lakini siku ya kiyama hutakuwa miongoni mwa watakaoona uzima wa milele. Ndio tuko kwenye hatari tuliokubali, ila tukakataa. Tunakataaje? Kutii neno la Bwana, kumwabudu katika kweli, kufuata kile Mungu anachotaka tuweze kutenda. Kila mmoja anayo fursa ya kuokolewa ikiwa tu atazingatia maelekezo ya Mungu wetu wa mbinguni. Mungu anahitaji wanaume na wanawake wale watakaomwabudu katika roho na kweli, yaani kuitikia kutenda kile Mungu anachotaka, kufuata Mungu anachotaka tufanye. Mungu anachotaka tufanye.
Wezi wako makanisani, majambazi wako makanisani, wachawi wako makanisani, hawawezi kuona uzima wa milele. Na wakati fulani Mungu hao walioko nje, ndio maana Yesu aliwaambia watawatangulia, maana waliokuwa wanazungumza nao mpaka wanawaza kumpiga Yesu. Kwamba jamani, huyu bwana mbona kama anatueleza eleza sana, mnaonaje kama tunaweza kumshughulikia kidogo? Sema ngoja tutafute mahali ambapo hapa hapana watu. Roho mbaya ya namna hiyo ni ya wale ambao hata hawajamwamini Yesu. Mchana wa leo mimi na wewe tunapokuja kwa Yesu Kristo, Mungu akusaidie na Mungu anisaidie kuchukua uamuzi wa dhati. Hivi zile njia zako unazoishi, ni kweli fursa unayo na fursa ipo na kwa kila mmoja na hakuna atakayekataliwa, lakini njia zako ziko salama zinazoweza kufanya uokolewe uende mbinguni? Na ndio tumekuja kwenye makambi haya ili tujikumbushe, tujielekeze, tujihoji, tujiulize, tujitafiti, kama ambavyo kauli yetu mbili inasema tutakwenda na familia zetu. Unajua maneno hayo sio kazi rahisi, ila ukiyatamka tu ni rahisi kuyatamka. Tutakwenda na familia zetu. Ukiuliza tu baba na mama, mnaenda wote mbinguni? Anamwambia labda kama unaenda peke yako, mpuzi mkubwa wewe. Hao unayoyafanya ndio kwenda mbinguni. Watoto wanaweza kumwambia baba, baba unaenda mbinguni wewe. Watoto wanaweza kumwambia mama, unaenda mbinguni wewe. Lakini wenyewe wanaweza kuambiana, lakini lengo kubwa, kwa sababu wote tunayo fursa ya kuokolewa, lazima tuende na familia zetu. Na uamuzi huo ni sisi tunapojitoa kwa Mungu kwa dhati, kutumia fursa na nafasi tuliyopewa ambayo Mungu ametupatia upendeleo wa pekee. Katika kitabu cha Luka 6 fungu la 46, Yesu alizungumza maneno haya: kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamtendi nisemayo? Mnaniita Bwana ndio, mbona hamtendi ninayowaagiza? Hiyo ndio swali tunaloulizwa mimi na wewe hata kwenye makambi haya. Mbona hufanyi yale ambayo Mungu anakuagiza? Mbona hutendi? Ni kweli unamwita Bwana, hiyo hakatai na ni staili yake, lakini mbona hutendi? Ndio maana yule mwanamke Msamaria yeye alitangaza pale pale, na ndio maana watu walimwamini, maana huenda alianza kutaja majina. Biblia haijarekodi kila kitu, na unajua kama ungepiga hapo pige picha uwepo kule Samaria, jinsi mama alivyotangaza kijiji kizima, haikuwa kazi rahisi. Mpaka huenda alikuwa anajieleza kwamba jamani, hata mama fulani naomba unisamehe, nilikuingiliaga kwa mume wako, lakini kuna mtu kisimani, twende ukasikilize habari zake. Akina fulani mnafahamu niliwahi kuwatendea vibaya, lakini kuna mtu nimemwacha kisimani, anatangaza wanadamu wote tunao nafasi ya kuokolewa, nisije tu mimi nikasikia habari hizi, twendeni msikilize na nyinyi wenyewe. Watu wakasema mama hawezi kuongea maneno namna hii, alafu tukabaki tunafanya upuuzi. Kijiji kikaamuka kwenda kisimani, wakamkuta Yesu amekaa, wakamsikiliza na wakasema, sasa unaonaje ukaribie kwetu nyumbani hata utufundishe? Huwezi kwenda, tunaomba. Ila ratiba haikuwepo, wanafunzi hawakujua, lakini Yesu alijua kuna watu wanatakiwa wahubiriwe, wale walioonekana hawafai, walioonekana wazambi. Yesu kwa sababu lengo lake kubwa ni kila mwanadamu aokolewe, akawaambia wanafunzi, ziara yetu imeishia hapa kwa leo, tutaenda kukaa kwa Wasamaria kidogo, tukawasikilize Wasamaria, tukawaambie Wasamaria, tukawabatize Wasamaria. Ndio maana ona aliyefungwa akamwambia, mama sikiliza, si kwa maneno yako tu uliotuambia na kutusisitiza na jinsi ulivyofanya matengenezo na kwamba utamwabudu Mungu katika roho na kweli ukitii maagizo yake kuanzia leo, hata sisi wenyewe tumetambua huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, ndiye anayetakiwa watu wamwamini ili waweze kuokolewa, ndiye anatakiwa watu waishi kulingana na maelekezo yake, ndiye anayetakiwa watu wamkubali katika dunia hii ili baada ya maisha haya wafae kwa ajili ya uzima wa milele. Mji wa Samaria ulihubiriwa siku mbili, watu wengi wakaamini. Hata wanafunzi walishangaa, inawezekanaje Samaria ambayo hatukujua? Lakini kwa sababu Samaria ilikuwa na nafasi ya uzima wa milele ambayo wewe na mimi tumepewa. Na unajua wale wa Samaria ndio walifanya matengenezo makubwa, yakianzia kwa yule mama kahaba aliyekuwa akiingilia ndoa za watu. Leo wangapi wanaoingilia ndoa za watu leo? Na wamejificha tu makanisani, hata hawaogopi. Na ukigusa wanaweza kuambia mchungaji, umechoka kwenye mtaa huu, unataka uhame. Na hasa wanaosumbua wale wenye nafasi nzuri, wakiwa waovu. Nafasi nzuri, anaweza akasema maneno yote. Nadhani nisikiza mzee hapa alizungumza asubuhi, mzee Nzota anasema kuna watu kwa sababu anafahamiana na watu fulani kule ofisini, basi anadhani ndio kanisa, kwamba pastor, unajua uhusiano wangu na viongozi. Haya maneno unayoongea ongea kwa watu wakubwa kama sisi, utaenda jehanamu na ukubwa wako. Utapotea.
Maana watu hawataki waambiwe. Lakini Yesu anasema na wahitaji wale watakaosikia mapungufu yao, alafu wananigeukia, alafu wanatambua mimi ndiye Mungu, mimi ndiye mwokozi wao, mimi ndiye nahitaji waweze kuokolewa waishi milele. Mchana wa leo Yesu anakupenda na Yesu ananipenda, na mwaliko wake ni huu: njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Nira ni joko ambalo Maksai wanavaa wale wawili au punda, wale wanaokuwa wanavuta kwa pamoja mkokoteni au wanavuta jembe, wanavalishwa nira. Kule kuwavalisha nira kunawafanya wasiende tofauti, wote wanaenda njia moja, ukiwageuza wanageuka hivi. Yesu anataka tuvae nira na yeye, tuvae nira na yeye. Tukivaa nira na yeye, dhambi zitakoma automatically katika maisha yetu. Uovu tutauacha, zile dhambi tunazoendelea kujificha zitakoma, maana tumevaa nira na Yesu. Na Yesu hawezi kuwa pamoja na palipo dhambi. Tutaambia Yesu, tutatembea na wewe, tutakula pamoja na wewe, tutaimba na wewe, tutafanya kazi na wewe. Hata kule ofisini kwangu nitafanya kazi na wewe, maana nimevaa nira pamoja na wewe. Na maelfu ya watu wataokolewa kupitia maisha yetu, ambapo tukishavaa nira. Yesu, njoni kwangu na akasema mzigo wangu ni mwepesi, utiifu wa sheria yangu sio kazi, kama pia alivyozungumza katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana, amri zangu si nzito wala ziwe mzigo. Lakini shetani anawapa amri nzito, mnatumikishwa. Unajua mtu mwingine kuishi ukiwa unategemea hirizi ni tabu kubwa sana, ni mzigo sana, mzigo mkubwa. Kila ukilala unalala na hirizi, ukitembea hirizi iko mkononi au mfukoni, ni tabu, ni utumwa. Lakini Yesu anasema hapana, mimi kamzigo kangu ni kepesi, ikiwa tu utakubali. Na mzigo huo ni utiifu wa maagizo yake ambayo yanatuletea faida na wala sio hasara. Mchana wa leo wangapi anasema Yesu nisaidie, nimegundua fursa hii, natamani niwe miongoni mwa watakaookolewa, na makambi yanaomba yawe wokovu katika maisha yangu, kwanza hatua ya kusogea karibu zaidi na msalaba wako wa Kalvari. Hebu nione mikono yao. Mungu awabariki sana. Unaweza kusimama pamoja na mimi ikiwa ndio hitaji lako. Kama unatamani kwamba Yesu nisaidie, unafahamu shida zangu, unafahamu mapungufu yangu, lakini wewe ndiwe Mungu, wewe ndiye uliyeniumba, wewe ndiye umeniazima muda wa kuishi duniani, wewe ndiye umenipatia nafasi hii nilionayo, wewe ndiye umefanya hata nifike kwenye makambi. Maana wenzangu wengine wote tunafahamu vizuri makambi wameshindwa kufika. Tulikuwa nao kambi la mwaka jana, lakini wengine wamelala hapa katikati, na wewe na mimi tumefika. Haina maana sisi ni bora, ni Mungu tu anataka makambi haya tusikilize. Kuna kitu fulani anataka ukisikilize kutoka kwa mchungaji Nzota, kuna kitu fulani tu anataka usikie kutoka kwa mchungaji Nangu kufanya matengenezo, kuna kitu fulani anataka usikilize kutoka kwa mchungaji ili ufanye kitu fulani cha matengenezo. Kwa hiyo hatukuja tu hapa ili muone na msikilize wanasimama kwa zamu, lakini kuna kitu Mungu anataka kuelekeze. Mungu anataka kufundishe ili ufuate maelekezo na njia zake anazozitaka yeye. Mungu aweze kuwabariki sana na Mungu atubariki mimi pamoja na wewe tunapoishi katika ulimwengu huu, tujue baada ya muda wa maisha haya tunayo maisha mengine ya milele kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aweze kuwabariki. Niwaalike tuombe tunapofunga kipindi chetu.
Baba mwema sana wa mbinguni, tunashukuru kwamba umeweza kutupa upendeleo wa pekee. Si tuliokuwa taifa ambalo halikubaliki, umetufanya tuwe taifa teule. Na katika hali ya pekee kila mmoja amepewa ufunguo, ufunguo wa kujua kwamba yeye ni raia wa ufalme na njia pekee ni kukuamini. Hebu kwa vile tumekuamini, tuweze kufurahi kuishi kwa neema hiyo tuliyopewa, tuenende katika njia ipasayo. Ukumbi huu na watu wote walioko hapa Baba, tumeinua mikono yetu kwamba tunataka utupokee. Hebu Baba, samehe dhambi na makosa na uovu tulio nao, na utuvalishe vazi lako jipya ili tuweze kuitwa wana na binti zako. Na kwa vile umeshaahidi kutuita wana wako, hebu tusaidie kwenye kambi hili, tufurahie juma hili kwa vile sisi tu watoto wako. Twaomba kwa jina lisiloshindwa la Yesu Kristo, amina.
Sauti ya Ukombozi.
Niombe Elder Gad kama kuna maelekezo yoyote. Mzee Nkia.